Kikao hiki ni halali. Uhalali wa kikao hiki uko kwenye katiba na kanuni. Katiba na kanuni zetu ziko mezani kwa msajili wa vyama vya wafanyakazi Tanzania. Msajili wa vyama vya wafanyakazi Tanzania anamwakilisha Mheshimiwa Rais katika dawati lake. Kwa hiyo mara nyingi hatutegemei kutokea rabsha kutoka kwenye dawati la Mheshimiwa Rais au serikali kuleta rabsha kwenye chama cha wafanyakazi ambacho kinafanya kazi katika uhuru wake. Tunaishi kwa kuziishi sheria na kanuni za ILO, Shirika la Kazi Duniani, ambazo mshirika wake miongoni mwa washirika ni pamoja na nchi ya Tanzania. Kwa kufuata kanuni hizo, inapaswa pia serikali kujua kwamba kuna uhuru wa vyama vya wafanyakazi na tuna uhuru wa kukutana wakati wowote na mahali popote na kufanya kazi zetu wakati wowote na mahali popote bila kuzuiliwa wala kuingiliwa na chombo chochote cha serikali, unless otherwise kuna jambo la msingi la kufanya hivyo. Kwa hiyo nitoe wito kwenu viongozi wenzangu, kwa sababu ninajua mnatoka katika mikoa mbalimbali, mnatoka katika maeneo mbalimbali. Kuweni strong, tusimame katika maeneo yetu sahihi, tufuate taratibu zetu, tufanye vile ambavyo tunapaswa kufanya bila kuingilia uhuru wa serikali, lakini tusimame katika eneo letu. Tutasimama na tutasonga mbele na tutahakikisha kwamba wale walimu waliotupa nafasi hizi kuwasimamia, tutawasimamia vizuri na watakuwa na amani kwamba hakika tuliowatuma wanafanya kazi tuliowatuma. Comrade Makamu wa Rais na viongozi wenzangu, kamati ya utendaji ya taifa, tuna kila sababu ya kujivunia uhuru wa nchi yetu. Tuna kila sababu ya kujivunia kwamba tunayo serikali inayosikiliza, inasikiliza vyama vya wafanyakazi, inasikiliza mwananchi mmoja mmoja. Sisi kama vyama vya wafanyakazi tunaendelea kuahidi kwa serikali kwamba tuko tayari kufanya kazi na serikali na pia tuko tayari kutumika wakati wowote katika shughuli mbalimbali za serikali. Wakati huo huo serikali tunaiomba nayo pia isimame kwa nafasi yake kuhakikisha kwamba inalinda uhuru wa vyama vya wafanyakazi. Comrade Makamu wa Rais na viongozi wenzangu meza kuu na wajumbe wa baraza, naomba sasa niseme kwamba kikao hiki cha Baraza la Taifa ni cha dharura, lakini ni kikao ambacho tumezoea kuwa nacho kwa kuwa tuna mambo kadhaa ambayo ni lazima tujadili, tuzungumze, tuyaweke vizuri kwa ajili ya mustakabali wa chama chetu.